Hakika umekuwa mtu wa nguvu sana kwetu kuendelea kutufuatilia kila itwayo leo. Abdallah Abdallah, nimesimama imara. Remember the name, enjoy the game. Michael Isaya hana baya, anahakikisha kwamba unapata kile ambacho unastahili kukipata kutoka hapa ndani ya Simba Fans TV. Nasi tuko mtaani kuhakikisha pia unakipata kile ambacho unastahili kukipata kutoka kwa mashabiki wa Simba Sports Club, wana michezo, lakini pia walimu wa michezo. Hao ndo ambao wanatupa jeuri sisi ya kutembea mtaa kwa mtaa, kijiwe kwa kijiwe, kila mahala ya Tanzania kuhakikisha kwamba tunakupa kile ambacho unachostahili. Nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa sana nao Printers Service Support, hawa wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Masasi na Muheza, bila kuwasahau Auto Medali, Medali Motors, hawa ni waagizaji wa gari kutoka nchi mbalimbali ulimwenguni. Bila kusahau hii ni kampuni ya semaji la African Football League, semaji la Kafu, Ahmed Ali, wanapatikana pale Dar Free Market, Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Hao ndo ambao wanatupa nguvu kubwa sisi ya kutembea kila ambapo tunaona kwamba kuna chochote ambacho wana Simba wako nacho. Niko maeneo fulani katika jiji la Dar es Salaam kuzungumza mawili matatu na mashabiki wa Simba kuhusiana na mchezo ambao unafuata wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni Simba Sports Club wakakaribisha hawa Ihefu, wakali wa mtaa wa pili. Hawa bana jamaa hawana baya bana, wamekuwa wakali kweli kweli kila anapokutana na yule ambaye wanafurahia kukutana naye. Ni katika dimba la Benjamin William Mkapa ambalo lilizinduliwa siku chache zilizopita katika michuano mikubwa, michuano yenye thamani ya African Football League, na wiki hii linaenda kuhodhi mchezo wa Simba dhidi ya Ihefu. Na nikukumbushe tu mtazamaji wa Simba Fans TV, katika michezo minne ambayo amekutana na Simba dhidi ya Ihefu, Simba wamefanikiwa kuibuka na ushindi katika michezo yote minne, na mara ya mwisho kukutana Simba walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0 pale Island Estate. Hiyo ni takwimu kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini katika mchezo wa mwisho kabisa kukutana ilikuwa ni kombe la Azam Confederation ambapo Simba walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 4-1, Jean Baleke akipiga hat-trick pale katika dimba la Chamazi. Hiyo ni tathmini kwa ufupi, ni Simba dhidi ya Ihefu. Niko naye mwanangu hapa katika maeneo haya fulani ya jiji la Dar es Salaam na kwenda kuzungumza naye machache. Bana mzee, mambo vipi?
Safi, niambie.
Safi, uko poa?
Niko poa.
Mbona kama umepoa poa hivi yani?
Amna, nipo vizuri.
Hebu changamka kisimba simba baba.
Amna, niko poa.
Hebu nguruma kisimba simba kidogo hapa.
Nashukuru leo mmetutembelea kuja kutuhoji kuhusu Simba yetu.
Ndio.
Mimi sina baya kuhusu Simba. Nimeridhika kwa matokeo tuliyoyapata kutokana na timu yenyewe tuliyocheza nayo kule Al Ahly. Sasa tunarudi katika ligi kuu tuje kuonesha tulichokipata katika michuano ya kimataifa. Ndio hiyo.
Bana, umecheza na timu kubwa, umeonyesha uwezo mkubwa sana na kufanikiwa kupata goli katika dimba la National Cairo pale, lakini pia katika dimba la Benjamin William Mkapa. Performance au uwezo ulioonyeshwa na Simba unaashiria nini kuelekea Ligi Kuu Tanzania Bara katika mchezo unaofuata?
Yaani hapo kinachofuata ni kwamba Ihefu wajiandae kisaikolojia kwa sababu tumetoka huko kwa hasira na tuna imani kwamba Ihefu atakoga goli nyingi sana. Hilo ndio nililokuwa nalo mimi.
Ihefu atagoga goli nyingi. Kipi ambacho kinakupa imani ama jeuri ya kuamini kwamba Ihefu anaenda kufa goli nyingi?
Na timu bora kuanzia katika wachezaji, uongozi na kila kitu. Kifupi ni kwamba katika hii ligi ya sasa hivi mimi nahisi kama timu zote nitakuja kuzionea tu. Hamna timu ambayo itakaonisumbua mimi.
Yes. Ubora wa mwalimu kwanza, tuanzie hapo. Umezungumzia ubora wa mwalimu, ubora wa wachezaji, lakini ubora wa viongozi. Naomba tuzungumzie kimoja kimoja kinaga ubaga kuhusiana na huu ubora ambao umeuzungumza, tukianzia na mzee wa Samba Loketo, Mr. Objectives, Robertinho Oliveira.
Robertinho hana baya. Robertinho ni bonge la kocha. Kiukweli nimeridhika naye. Yaani kwangu mimi sijaona tatizo lolote. Naomba kwa Mwenyezi Mungu kwamba endelee kutuwekea huyu mwalimu bora kabisa ambaye kiukweli kwangu mimi sijaona mwalimu bora aliyepita Simba kama huyu. Na uomba uongozi uendelee kumvumilia, tuendelee kuwa naye. Kuna vitu vizuri vingi tu hapo baadaye atakuja kutuletea. Ndio hivyo.
Yes, ubora wa Robertinho hasa kutofautisha na walimu wengine. Nataka kufahamu hiki uko wapi?
Ubora wa Robertinho ni kwamba anaweza kucheza mechi za away, anaweza kucheza mechi za hapa nyumbani. Kiukweli sasa hivi katufanya mpaka wana Simba tuendelee kutamba, kwa sababu kama juzi hivi nikipita katika vijiwe fulani hivi za wana Simba, mpaka inafika hatua wana Simba wanalalamika Kwa nini tumedraw na Al Ahly? Nikaona da, kweli Robertinho kuna kitu fulani kakileta hapa Simba. Ni kitu kikubwa sana. Leo hii watu washaisahau kama Al Ahly ni klabu ambayo ni bora hapa Afrika, mpaka tunakuja tunalalamika kupita kiasi. Kiukweli mwalimu katuaminisha kwamba Simba ishakuwa klabu bora. Ndio hivyo.
Kwa upande wa wachezaji pia umezungumzia ubora wao na ndio ambao wanakupa imani na jeuri kwamba unaenda kuzionia timu za Ligi Kuu Tanzania Bara. Kidogo tu tuelezee ubora wa wachezaji wa Simba, namna ambavyo unawaona wanavyo perform, upekee ambao wamekuwa wakiuonyesha dhidi ya wachezaji wa timu nyingine.
Uwezo wa wachezaji ukiangalia mmoja mmoja ana uwezo binafsi, uwezo mkubwa sana. Hapo mwanzo tulikopo kama midfield tunaanza na Kanuti pamoja na Mzamiru Yassin, lakini taratibu Fabrice Ngoma kaja kaingia katika namba yake. Kuna Chemaloni, wapo wengi ambao yani kila siku wachezaji wanazidi kuimprove. Yani kifupi ni kwamba naridhika na Simba yangu, nimeipenda, inanipa furaha kwa sababu kama sasa hivi tushacheza mechi 5, tumeshinda zote. Ni kitu kikubwa sana kiukweli. Yani nashukuru sana. Na zaidi hapo wanazidi kutuaminisha kwamba yule bwa mdogo yule nani Ali Salim, namshukuru nani mwalimu wa makipa kuzidi kumpa uzoefu, yani mpaka leo hii anacheza mechi kubwa, yani mpaka inafika hatua mimi mwenyewe mpaka naogopa kwamba mechi hii anadaka Ali Salim, huaga anapata pressure kiukweli. Lakini ninapomwona ile performance anayoonyesha uwanjani, basi ananipa imani kwamba hata kama Aisha achezi nani Ayubu, achezi yule pale nani huyu Hussein Abeli achezi, yani huwa naridhika, yani nasema da kweli walimu wameifanya kazi yao. Unaona, kutoka kipa namba 3 mpaka kuja kipa sasa hivi anaaminika, anacheza mechi kubwa. Walimu waendelee kuwa na jitihada hizi hizi, kiukweli yani mimi nimeridhika, sina tatizo na mwalimu, sina tatizo na uongozi. Na nina imani msimu huu kama sio nusu finali basi Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi, tutaenda hata finali. Mimi sina baya kwa Simba kiukweli, yani nina imani nao kubwa sana.
Maana unaamini kwamba wachezaji wataifikisha nusu fainali na ikiwezekana inshallah fainali. Kwa upande wa uongozi pia umezungumzia namna ambavyo amekuwa akijitahidi. Labda tueleze kidogo, unaridhika vipi na uongozi wa Simba kile ambacho anachokifanya?
Wapo serious na mambo yao, wanatusaidia. Hatujasikia lawama zozote kwamba mchezaji huyu kagoma, kwamba mchezaji huyu sijui kafanyaje hivi na hivi. Timu yetu ina upendo kuanzia nje mpaka ndani ya uwanja. Kiukweli tunaridhika. Yani mimi sina tatizo na uongozi, kazi yao wanaifanya kiufasaha kabisa. Nina imani nao na nina imani kwamba watatufikisha tunapopataka. Simba Sports.
Yes, wanasema kwenye mazuri hakukosi changamoto. Nataka nifahamu kitu ambacho ni chanya uko nacho leo, unachokiona kwamba hiki naweza kushauri kwa uongozi wa Simba endapo watanisikia kupitia Simba Fans TV, kwamba kikifanyika kwa namna moja ama nyingine kitaendelea kuboresha yale mazuri ambayo yako ndani ya Simba na kuhakikisha kwamba anafikia malengo ambayo wamejiwekea.
Sijaona mabaya ya Simba mpaka sasa hivi. Kama hapo nilivyosema mwanzo kwamba uongozi unafanya kazi yao vizuri na nina imani nao. Yani kifupi mimi sina baya na uongozi wangu, mpaka wachezaji, mpaka benchi la ufundi. Wote nina imani nao, kwa wanachokifanya mimi binafsi wanaridhika. Sina baya.
Bana, sasa tuachane na huko tuje kwenye mchezo wa siku ya Jumamosi. Ihefu amekuwa na historia ya kuharibu vile ambavyo watu wamekuwa wakivifanya kwa uzuri. Aliharibu unbeaten ya mtani mechi takribani hizo yani. Huoni Simba mechi 5 hajafungwa. Umeona katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kwa msimu huu, kwa misimu iliyopita pia bado ana mechi kibao pia hajafungwa. Unadhani hawezi kwenda kutia doa hii sherehe ambayo wana Simba ameanza kuimba?
Hawezi. Ndo kama ninavyoendelea kusema kwamba tuna timu bora, tuna timu inayocheza kisasa, tuna mwalimu bora, na imani Ihefu ataoga magoli mengi ya kutosha. Kwanza tunacheza katika dimba zuri la Benjamin Mkapa, dimba ambalo mtu yeyote akija ovyo ovyo anaoga goli nyingi. Hicho ndo kitu ambacho ninachoendelea ukisema. Sijaona timu ya kutufunga msimu huu. Nina imani na timu yangu, nina imani na wachezaji wangu, na nina imani ya kila kitu atazidi kutufanyia.
Wanasema mpira unadunda, lakini
Sio kwa Simba na Ihefu. Utadunda kwa wengine, lakini sio kwetu sisi. Hawa tutawakanda tunavyotaka.
mnakanda mnavyotaka.
Tunavyotaka, tuna timu bora.
Mpira huu bana.
Tunawafunga Ihefu, watake wasitake tunawafunga. Na sio Ihefu tu, tutamfunga kila atakayekuja. Sisi tuna imani. Mimi nina timu bora, nina mwalimu mwenye kila kitu. Kwanza tumpata bahati msimu huu na mwalimu bora tokea msimu uliopita. Tumpata bahati. Watu sijui wanatuambia sisi hatuchezi mpira mzuri. Jambo la kwanza kwamba uongozi wakati unamchukua mwalimu ulimwambia kitu kimoja. Tuna misimu miwili hatujachukua ubingwa. Wakamwambia kabisa target yetu, chochote utakachotaka tutakugaia. Timu ichukue ngao. Mwalimu katuletea ngao. Tumemchukua huyu Uto. Katuletea ngao. Kaambiwa kabisa timu inatakiwa ichukue ligi kuu. Tunapoelekea tunapaona pazuri. Tunaenda kwenye FA tunatakiwa tuchukue. Mwalimu kaambiwa ipeleke timu nusu finali. Ndio maana mwalimu anachokwambia yeye acheze mpira mzuri, asicheze mpira mzuri. Kwanza tuchukue makombe tuweke ndani ya mambo mengine atafuata. Hicho ndio tunachoshukuru kutoka kwa mwalimu alichotuambia.
Yes, watu wanasema kwamba ukuta wenu umekuwa ukiruhusu bao nyingi sana kila mchezo. Baadhi ya michezo mingi sana msimu huu mmeruhusu magoli. Hili haliwezi kuwa tatizo kwenye mchezo unaofuata.
Haliwezi kuwa tatizo kwa sababu mimi ninachohisi hakuna timu hapa duniani isiyoruhusu magoli, na mpaka ukiangalia hivi sasa katika michezo mitano ambayo tuliocheza kuna wenzetu wote wameruhusu magoli mengi. Kwa sababu wengine wanasema hapa nani, sijui wananchi wanasema kwamba hawajaruhusu magoli, lakini mpaka sasa hivi wananchi washatuzidi kuhusu magoli ya kufungwa yashakuwa mengi. Je, sisi tumefungwa magoli matatu mpaka leo tunaonekana vipi kwamba ukuta wetu mbovu? Ila waliofungwa sijui magoli matano sijui sita ndio ukuta wao uwe mzuri. Wewe umeona wapi kitu kama hicho? Waambie sasa, sisi hapa Simba timu yetu mzuri na mpaka sasa tushafungwa magoli matatu.
Waambia kina nani hao?
Wao wanaosema, kwa sababu kuna mashabiki wengine wanavaa jezi za Simba lakini sio upande wetu, wanaenda katika media wanaongea sana masuala kama hayo hapo kwamba wao sijui hatumtaki Robertinho sijui nini. Sisi wenye Simba yetu Robertinho tumelizika naye, tunamtaka milele yule kocha.
Bwana Omari bana, mimi nataka nikuache kwanza. Unaonekana kwamba Simba inapozungumzwa kwa ubaya kidogo na kwa ile mambo yanabadilika badilika bana. Neno la mwisho kwa wana Simba kabla hatujafunga hiki ambacho tunakizungumza.
Tuwe na imani nayo Simba yetu. Kama kweli tunaipenda basi tuendelee kuipenda kweli. Mimi binafsi naipenda kweli Simba. Yaani nafika hatua mpaka mimi nalia. Sio siri, kama Simba inakosa matokeo mimi nalia, kula nyumbani mimi nasusa. Yaani familia yangu mimi ndio ishanijua kwamba mimi Simba kweli na naipenda kweli timu. Sio masiala. Naipenda Simba kupita kiasi. Yaani sijui unaambie nini. Hii Simba mimi
Unawaambia nini wana Simba wenzako sasa, wale ambao wanaipenda Simba kama wewe ambavyo unavyoipenda?
kama tumeipenda Simba yetu basi tuendelee kuumia. Tunapo fly to fly pamoja, tunapoumia tuumie pamoja. Ndio hilo tu.
Bana mtazamaji wa Simba Fans TV, huyo alikuwa ni Bwana Omari, mwana Simba kindaki ndaki, akizungumza mawili matatu kuhusiana na Simba yake, lakini pia kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kutokea katika dimba la Benjamin William Mkapa siku ya Jumamosi. Abdallah Abdallah, nimesimama imara kuhakikisha kwamba unakipata kile ambacho unastahili kukipata. Remember the name, enjoy the game. Michael Isaya hana baya, hakika ameendelea kusimama imara. Tukutane muda na wakati mwingineo. Kwa heri.